Bwana wadau wangu, hebu leo tupate elimu kidogo kuhusiana na maghorofa kudondoka. Unajua ujenzi ulivyo, unataka ufate structure zote zile, yani zile format zote za ujenzi uzifate. Sasa mimi leo nitatoa elimu kuhusiana na kwa nini maghorofa mengi huwa yanadondoka. So tupate elimu kidogo, usikatishe video katikati, isikilize mwanzo mwisho. Kuna knowledge kubwa sana utapata kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Nitasoma hatua kwa hatua kutokana na mfumo ulivyo, kwa nini maghorofa mengi yanadondoka. Inawezekana structure drawings zilizokuwa undersign hii inatokana na kutumia architecture msanifu wa majengo au unprofessional person. Ndio zile ramani bei che inapigwa tu muhuri, client anakabidhiwa. Sasa hapa hii ni hali ambayo ningependa kuwashauri pia, tusikubali vitu ambavyo vya holela holela. Unajua mimi na promote sana ramani za bei rahisi, nyumba za bei rahisi, lakini kila nyumba ina bajeti yake. Yani ramani ya chumba kimoja ina bajeti yake, ndio tunasema ramani za bei rahisi. Lakini tukishakuja kwenye maghorofa inakuwa ina gharama zake pia. Sasa mara nyingi wadau mbalimbali mkitajua bei za ghorofa mnakuwa mnaruka. Sasa hii inatokana na baadaye unapata kitu ambacho sio beta, kitu ambacho sio kizuri, ramani ambayo sio nzuri, na hatimaye inakuwa madhara kwako. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini pia inawezekana pia michoro ama structuring ilikuwa sahihi kabisa, lakini site foreman au technician au engineer hawana ujuzi wa kusoma na kudadavua structure drawing kwa ufanisi kabisa, hivyo hupelekea jengo kudondoka chini. Na hapa nitaeleza kidogo raha ya ramani, yani mchora ramani. Ili upate combination nzuri, jitahidi sana, ikiwezekana mnunue kabisa mchora ramani awe mtu ambaye atasimamia ujenzi wa ghorofa lako mwanzo mwisho. Yani usinunue ramani kwa mtu alafu ukamtafuta mtu mwingine ndo afanye jambo hilo, sababu hivi vitu vinakuwa vinaweka mkanganyiko mkubwa sana. Hakikisha anayekuchorea ramani awepo site, atoe mifumo, hata kama kutakuwa kuna engineer ama site foreman ambaye anasimamia ujenzi wako, lakini ashirikiane na yule aliyochora ramani, kwa sababu mchora ramani ndo anajua nyumba ama ghorofa yako inataka nini. Lakini pia kulikuwa kuna sababu nyingine, kulikuwa hakuna ukaguzi yakinifu kwenye kazi za kusuka nondo kabla ya kumwaga zege. Hii ni changamoto sasa. Zege inakuwa haina quality, na hili ni tatizo kubwa sana. Na hili tatizo linatokana na kuagiza, kupenda kuagiza, kutumia mainjinia wenye njaa. Injinia mwenyewe mpigaji, yani tapeli tapeli tu, anafanya vitu luxury luxury ili apate mifuko, na yeye anaagiza mifuko 200, anafanyia kazi mifuko 50, mifuko 150 yote anaenda kujengea kwake. So hii ni changamoto pia. Lakini changamoto nyingine, inawezekana kabisa materials zilizotumika haswa kwenye nondo hazikuwa na quality. Jamani, mnatakiwa muelewe kitu kimoja. Nondo zinaendana na thamani ya ghorofa, yani ile tunasema ujazo wa ghorofa yako. Nondo utakayoweka kwenye nguzo ya ghorofa 10 ni tofauti na nondo utakayoweka kwenye ghorofa 2 ama 1. Naomba mnielewe, na nondo zipo kwa milimita mbali mbali. Kuna milimita 16, kuna milimita 32. Inategemea juu unaweka mzigo wa aina gani. Hapa ndipo kuna changamoto kubwa sana kuhusiana na wajenzi na mainjinia na watu ambao wanasimamia ujenzi. Na ningependa ili jambo niliweke sana, niliongelee sana, kwa sababu ndio structure ama ndio base ya nyumba. Ukikosea kwenye kuweka nondo za nguzo, ukajua hii milimita hii inatakiwa ibebe mzigo wa kiasi gani, nyumba yako unaipoteza na ghorofa yako inaweza ikabomoka kama ambavyo unavyoona. So tuhakikishe unafanya research ya nguzo kwamba nondo hii milimita hii itaweza kubeba mzigo ambao nitakaouweka juu ya ghorofa yangu. Sio mnataka kujenga ghorofa tu, lakini hujui ghorofa yako itakuwa na uzito gani, ghorofa yako itahitaji nondo ya milimita ngapi ili kuweza kuhimili mzigo ambao utakaokuwa juu. Hii ni changamoto jamani, naomba mfanye research kuhusiana na hilo. Lakini pia mawasiliano mabovu kati ya client, contractor na consultant, msanifu wa majengo. Makadirio majengo yamekuwa hovyo sana, mtu anakadiria kitu ambacho hakijui. Hii ni changamoto pia. Kwa tunatoa ushauri kwa watu ambao wanatufuatilia kwenye chaneli hii waweze kujua ujenzi, waweze kupata elimu ya ujenzi, na sisi tupo kwa sababu yenu na tunapokea Maoni yenu, ushauri wenu, na sisi pia tunawapa ushauri na maoni mbalimbali kuhusiana na masuala haya ya nyumba, na unaweza kutupigia kwa simu namba 0659877756, lakini pia tunaweza ukawasiliana na sisi kupitia WhatsApp kwa namba hiyo hiyo, tuweze kubadilishana mawili matatu. Unataka kuingia kwenye ujenzi, kwanza ujue ujenzi, gharama za ujenzi, ramani za ujenzi, vitu vingi tutakupa, elimu kubwa tutakupa kuhusiana, alafu ni bure au ilipii. Kitu ambacho utakilipia kwetu ni ramani, na kama utatuhitaji kuja kujengea kwenye nyumba yako, lakini vitu vingine, ushauri na nini, tunatoa for free. Sasa unakwama wapi ndugu yangu? Kwa nini ujenge nyumba alafu itoe kreki? Kwa nini ujenge nyumba alafu ibomoke? Kwa nini ujenge ghorofa lako alafu libomoke, wakati sisi tupo kwa ajili yako na ni free? Tutakupa ushauri bure, nondo gani ikae wapi, kitu gani kikae wapi. E bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Kama bado hujasubscribe, fanya subscribe.